Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 17 of Ramadan, mashallah. Kama wewe ni mgeni hapa, please make sure una subscribe na pia unaipatia video hii ni thumbs up inshallah. Kwa leo hiyo nyama ilikuwa ni nyama ya kima ya sambusa, na hapa hii ni nyama ya mbuzi ya pilau. Naitilia chumvi, tuiwache ichemke mpaka nyama ilainike, yani iwe laini. Na kwa upande huu hii ilikuwa ni kuku, tumeikatakata into small cubes. Tunaitilia chumvi, tutaitilia na spices. Hii ni nyama ya katlesi, na katlesi yenyewe ni katlesi za viazi, yani nje ni viazi, ndani ndio hiyo nyama ya kuku. Na hapa tuko tunaitilia viazi yetu chumvi na maji, kisha tuibandike motoni mpaka iive ilainike, na hizo karoti hapo kando zitaingia kwenye kiazi. Naona hapa tusha spice nyama yetu. Na kwa upande huu sasa sambusa, nyama ya sambusa ilikuwa iko tayari na process ya kufunga sambusa inaendelea mashallah. Hapa tumemaliza kufunga sambusa, tumebaki na manda kidogo. Hizo manda tutazifanyia ladies fingers, nitaonyesha hapo mwisho. Na hapa tuko tunafunga katlesi zetu, ama tuko tunabania katlesi zetu, yani nje kiazi na ndani nyama ya kuku. Unaona kama hivyo, tunaitia nyama ndani kisha tunakifunga funga viazi. Una make sure kuwa hakina, yani hakijapasuka kiazi chako. Na kwa hapa kazi ya kuchoma imeanza. Tunaona sambusa zetu mashallah, tabarakal rahman, sambusa nzuri, yani sambusa kipara, sambusa hazina vipelepele wala vijipujipu mashallah. Unaona vile zilivyo hadi raha. Tulivyomaliza kuchoma sambusa, tukaanza kuchoma katlesi. So katlesi zetu huwa tunazikot kwa unga wa sima, alafu tuna ichochea kwenye yai kama hivyo, kisha tunaitumbukiza kwenye mafuta. Una make sure mafuta yako yamepata moto kabisa. Na kwa upande hunu nyama yetu ya mbuzi unaona imeshaiva, nimekaiwekea spices, the big five huwa tunaziita zile dawa ya pilau. Na hii ni pilipili yake, tuko tunaikaanga mashallah. Na hapa tuko tunafunga ladies fingers, katikati nimeweka cheese cream kama hivyo, unaweka cheese cream kisha unaifunga hivi kama kijibahasha, yani kidogo, alafu una roll, unapakia gundi ama unga. Huu ni unga wa ngano ambao tumechochea na maji. Naona hiyo ni cheese cream, unafunga hivyo kiasi kama kibahasha, alafu una kiroll namna hiyo. Alafu hapo unapakia gundi yako ambao ni unga wa ngano, mchanganyiko wa unga wa ngano na maji kama hivyo mashallah. Naona zinakuwa hivyo. So tutaendelea kufunga zote. Na kwa leo iftari yetu tulikuwa na hizi katlesi za kuku. Naona ngoja niwapasulie ndani muone. Naona vile zilivyo mashallah, very beautiful mashallah. Make sure unaipatia video hii ni thumbs up inshallah. Na pia tulifanya sambusa, hizi zilikuwa sambusa za kima, na tulichoma kuku. Huyo alikuwa ni kuku tu tumempakia viungo na tukamchoma kwenye mafuta, na snacks zetu tulizilia na ukwaju. Na kwa hapa pia tulikuwa na mahamri kidogo, na kwa kitu cha tamu au cha sukari tulikuwa na zile ladies fingers pamoja na cinnamon roll mashallah. Na leo main food yetu ilikuwa ni pilau. Unaona pilau vile ilivyo, pilau mshambuko, na recipe ya hii ni pilau iko hapa hapa. Please kama hujaiangalia make sure unaiangalia na pia unaipatia video hiyo ya pilau thumbs up, manake nimefundisha jinsi ya kupika hiyo pilau kama hivyo hivyo exactly, pamoja na pilipili pia. Pilipili iko kama hivi. Na leo kwenye kinywaji tulitamani soda, na kama kawaida yetu tulikuwa na chai. Karibuni, na inshallah iftari yangu ya leo iwe menu yako ya kesho.